Lahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nas. Ikhwani fillah wa ahbabi rasulillah, leo tunazungumzia kuhusu aya ya tatu katika suratu Nas. Aya yenyewe Allah anasema ilahi nnas. Ma maana ilahi nnas? Jana tulizungumza maliki nnas, tukasema maliki nnasi na qiraa tatu, maliki nnasi, maliki nnasi, alafu na maliki nnas. Ilahi nnasi ni ilahi nnas. Kiswahili ilahi nnas, wanaotafsiri wanasema mola wa watu, lakini mimi si tafsiri hivyo. Mimi tafsiri yangu nasema ilahi nnasi, mwenye kuabudiwa na watu. Ilahi ni ismun, ni jina. Jina lolote katika lugha ya Kiarabu ni lazima litoke katika kitendo. Baadhi moja moja ndio huwa litoke katika kitendo. Katika mufassiruna, hasa tafsiri ambapo kwamba watu wengi wanaijua, anaitwa Ibnu Kathiri. Ukienda ukiangalia, anaeleza kilima cha ilahi ni kilima kiliotoa jina cha Allahu. Ilahi ni jina la mwenye kuabudiwa, iwe ni Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, iwe asiyekuwa Mungu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika zile sura zingine anasema ailahun ghairullahi, ailahun. Allah anauliza katika Qur'ani, ailahun, ilahun. Allah anauliza, je, miungu, yani yale masanamu unaabudu, ghairullahi, asiyekuwa yule Mungu anaitwa Allahu. Wanachuoni wakasema ilahun ni jina la Kiibru. Waibru wanamwita Mwenyezi Mungu ilahun. Katika Injilu wanabadilisha lahaja au matemshi ya hili jina ilahu, wanasema iloho, iloho, iloho. Naam, Elohi, Elohi, wanasema hivyo Elohi, Elohi. Ni lahaja tu, ni kama vile katika ile sura Allah anasema bismillahi majreha, bala bismillahi majriha, ni matemshi ndio yamebadilika. Kwa hivyo wanachuoni wanasema ilahun ni jina la miungu, yani kile ambacho kwamba nakiabudu, ndio mimi nikasema ilahun maabud, yani kitu ambacho kwamba kinaabudiwa. Fahamu? Waarabu mufassiruna akasema Allahu ni mushtaqun min ilahun, yani jina la Allahu limetoa yani jina la ilahu, kwa sababu Wahibru Waibrania ndio walikuwa wa kwanza kuliko Waarabu. Ukisoma manabii wote katika historia wengi walikuwa Hebrew, lugha yao ya Kihibru, yani kama Kiisraeli. Fahamu? Kwa hivyo wakasema Allahu ni mushtaqun min ilahun. Ilahun ni alifu lamu na he, herufi tatu. Allahu ni herufi nne, pameongezwa lamu hii hamza ikaikwa fataa. Kwa hivyo ikawa Allahu, katika ile ilahu ikaongezwa lamu ikawa Allahu. Kwa hivyo Allahu ni jina Waarabu walitoa katika jina la ilahu ambapo kwamba la Kiibru. Ilahu ni jina limetolewa katika fiili alaha ya'lahu ilahatan kisarfa. Ma maana alaha? Lugha ya Kiarabu lazima ukizungumza neno kama ni fili kiwe na maana yake. Wakauliza ma maana alaha mpaka ije ilahu. Wakasema alaha mwanzo wazni yake katika sarfa ni abada ya'budu ibadatan. Hiyo ni katika tasrifi alkalam, kuyafananisha wazni ya yale maneno alaha abada. Je, tafsiri yake? Wakasema tafsiri yake ni hivyo hivyo, maana ilahu ni chenye kuabudiwa. Wapi ushahidi kuwa ilahun tafsiri yake ni chenye kuabudiwa?
Wakasema angalia katika arkanul iman ama katika sigha ya iman, wakati mtu anapigishwa shahada au wewe Muislamu unatamka shahada, unatamka vipi? Ashhadu, nashuhudia, an la, pale kuna nahi ya kukataa, an la, alafu nakuja kilima cha ilahu. Fahamu? Tutafsiri vipi ilahu? Tunasema ashhadu, nashuhudia, an la, kuwa hapana, ilahun, mola apasaye kuabudiwa, illa Allah, isipokuwa Allah. Kwa hivyo katika lugha yetu sisi, shahada yetu ile ilahun tunatafsiri kuwa hakuna pasaye kuabudiwa. Ndio akasema ilahun maana yake ni chenye kuabudiwa. Ndio mimi nikatafsiri ilahi nasi, mwenye kuabudiwa na watu, ambaye kwamba nani? Katika hii sura tunazungumzia watu watano. Tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndio sababu nuzuli ya hii sura, anafanywa tiba ile siri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kul, sema ewe Mtume, a'udhu birabbin nasi malikin nasi, alafu ilahi nasi, mwenye kuabudiwa na watu. Wewe Mtume ni bashar, ni mtu. Kwa hivyo jilinde na yule ambaye kwamba unamwabudu, naye nani? Ni Allah, ambaye kwamba Allah ni ismun mushtaqun min ilah, ilah ni ismun mushtaqun min abada, ndio maana yake ya kuabudiwa. Tukienda kwa yule ambaye kwamba ni mchawi, mchawi anaabudu vitu viwili. Mchawi yoyote ni mwanadamu. Mchawi anajua uhakika kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mulungu yuzulu chini ni mikoma, msemo huo. Yaani wanasema kuwa mtu yoyote anaitwa mushrik huwa anajua kuna Mungu, anamwabudu, anajua kuna Mungu naye ni Allah. Hichi chengine huwa ni sababu ya mambo yake tu. Aona mimi nikimwomba Mungu, Mungu anijibu haraka haraka, lakini nikimwomba huyu jini, jini atanifanyia mambo yangu haraka haraka. Kwa hivyo jini ni sababu tu. Kwa hivyo mchawi pia anajua kuna Mungu, ndio akaitwa mushrik. Mushrik ni mtu yuashirikisha vitu viwili, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa pia ni katika annas. Kwa hivyo ikiwa ni yule mchawi pia anamwabudu Allah subhanahu, na ikiwa anaabudu vitu vyake, hata yule jini anamwabudu nani? Jini anajua kuna Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hata kama hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katika jambo lake moja na sifa zake na majina lake, jina la Al-Qahhar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fahuwa al-qahharu fawqa ibadi. Ibadi ni mtu anayemwabudu Mungu, anayemjua Mungu, lakini Mwenyezi Mungu asema nitamlazimisha huyu mtu kama mtume, kama wewe muumini, vile unamwabudu Mwenyezi Mungu umtambue Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kaif yani? Mfano mzuri ni huu. Kila mtu katika waumini wanajua nani ameumba mbingu? Allah. Nani ameumba ardhi? Allah. Lakini kwa kuwa Allah anajua wewe unamjua na unamwabudu vizuri, ataka umjue vizuri kwa undani, anakwambia fikiria kuhusu hizo mbingu. Afala yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Yani baada wewe muumini ushajua ni Mungu ameumba mbingu na akaumba na ardhi, Allah bado yakulazimisha, huwa alqaharu fawqa ibadi, yakulazimisha wewe mja ujue kuwa Mungu yuko hakika, wala usiwe na shaka. Ndio yakwambia zifikirie bado. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Wakuuliza ma tara tara miha samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut. Kisha yakwambia farji' albasar hal tara min futur. Angalia Mungu akulazimisha wewe, ushajua kwa Mungu ameziumba wala zikupasuka zile mbingu, lakini kwa kuwa yeye ni kahar, atakaothibitishe kwa ni Mungu, yakwambia hal tara min futur. Je, ushawahi kuona zimpasuka mbingu? Jawabu ni la, ama sio? Kila muumini atasema la, ama sio? Lakini Allah akwambia tena, rejea tena, rejea tena, hal tara min futur thumma rji'il basara karrataini.
Kisha kwambia rejelea tena uangalie. Huu ni kahari ya Allah. Yaani kila kilima cha nasi Allah atamtambulisha muumini amtambue kuna ilahi nas. Atamtambulisha mchawi ambaye kwamba anaabudu kitu kingine, lakini Mungu atamlazimisha ajue kuna ilahi nas. Ndio jana tukasema Allah anamwambia yule mchawi au mwovu yoyote, lau arada Allahu an la tushriku ma ashraktum, lau Allah ataka nyinyi musifanye shirki, Allah hangefanya fi shirki, walakin antum aradtum, nyinyi mumetaka muwashirikina, fa arada Allahu biiradatikum, Allah akataka kwa vile nyinyi mmetaka. Na ndio Allah anakusukuma kwa ushirikina ili umtambue Mwenyezi Mungu yuko. Tukazungumza jana, utamfanyia mtu kibaya, lakini kile kibaya unamwona yule mtu yuko sawa sawa, yuendelea na maisha. Yani ile ni jabaruti ya Allah, anakuonesha wewe mushrik unalolifanya, lakini Allah anakuonesha muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe huna nguvu lolote, la haula wala quwwata illa billah. Ndio wenyewe wakasema Allahu ni mushtakun min ilahin. Ilahin ni kilma mushtakun min alaha. Alaha maanake ni maabudun. Kwa hivyo kutafsiri ilahi nnas utasema anayeabudiwa na watu, kisha wote wawe wanadamu ambao kwamba ni Mwenyezi Mungu, Mungu atawajulisha kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, wahidul qahar. Awe ni mushrik, Allah kwa ule ushirikina atamlazimisha amjue kuwa Mwenyezi Mungu ni wahidul qahar. Na jini je? Hata jini Allah anatambulisha kuwa kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Msikize Ibilisi ambaye kwamba ni mal'un, ndiyo baba yao, ndiyo mama yao. Alipoasi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, alimwelekea Mwenyezi Mungu Ibilisi mal'un, ambao hawa ni watoto wake hao, akamwambia ya Allah, ij'alni minal mundharin. Angalia jini, na Allah atakumlazimisha kwa jabaruti yake amtambue kuwa ni ilahi nnas. Ij'alni minal mundharin. Allah akamwangalia Ibilisi, bado shakataa kumsujudia Adam, nikakubembeleza, nikakuuliza kwa nini hujamsujudia Adam, ukaleta na ujauri, na pia ukanihakikishia wewe, ukaniambia bana, mimi Ibilisi ya Allah, la ughwiyannahum la uzayyinannahum la aqudannahum, nitawaketia katika njia zako fi siratil mustaqim, nitawapambia, nitawapoteza. Alafu tena unakuja mbele yangu Ibilisi, wewe unaniambia ya Rabbi, niangalie basi, yani kihali, niangalie kimali, niangalie kwa uwezo wa kuwapoteza watu. Mungu alikataa? Hakukataa, alitaka kumuonesha ana ilahi nnas, mimi ni mola watu. Akamwambia innaka lamina almundharin, yani baada ya ushaniasi kisha wachukua na ahadi mbele yangu kuwa utawapoteza watu wangu. Mungu akamwambia ndiyo, na kuangalia, fa innaka minal mundharin, wewe na uchafu wako na mimi nitakuangalia kwa hali. Ushasikia wewe jini analazwa hospitali ni mgonjwa, ushasikia ibilisi ankosa chakula, ushasikia ibilisi ankufa na njaa, ushasikia ibilisi anshikwa na homa, ushasikia ibilisi anchoka, ushasikia ibilisi wewe alala ampumzika kupoteza watu, ushasikia ibilisi yuko hofu kama mimi na wewe ambaye kwamba tukiabudu Mwenyezi Mungu imefika saa 10 la mwisho kila mtu anchoka, hata kusali salatu kiamu leila ambapo kwamba ni tarawih, hata kufanya ibada tena amechoka. Wewe ushasikia ibilisi amefanya hivyo? Yote yale Mungu amempa. Amempa kwa sababu gani? Ataka huyu ibilisi na uovu wake amtambue Allah kuwa ni ilahi nnas, si ati wamnyima yale yale matendo yake, amchague. Alijua kujua Ibilisi alijua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu, illa ibadakal mukhlasin. Huyu ni Allah ilahi nnas. Yani tukitaja kilima cha nasi kinaingia mpaka majini, tunamzungumzia ujini. Mungu anampatia uwezo wote shetani na majini wanaoyafanya machafu na kuwaumiza watu na kuharibia watu maisha machafu. Si ati Mungu hampendi, la, anamuonesha mtambue kwa yeye ni ilahi nnas. Na ndio Ibilisi akatamka akasema, illa ibadakal mukhlasin, isipokuwa wale waja wako ambao kwamba umewachagua wewe.
Si illa ibadaka mukhlisin. Mukhlisin ni wale wanaofanya ibada. Fanya, lakini ukifanya ibada fanya kama utafanya wingi wa ibada yako fanya, lakini wajua Mungu akukubali? Huwezi kujua mpaka siku ile Mungu atakubali, ndio utakuwa uko kando wewe na haya mambo ya kishetani. Kwa hivyo ilahi nasi ni maabudun, kitu ambacho kwamba kinaabudiwa na watu wote na watu wote na vitu vyote, uchafu wote wanavyoviabudu wanamjua kuwa anayefaa kuabudiwa nani? Allahul ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.